Katika kipindi cha mwaka 2015 hadi Septemba 2020, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imefanikiwa kujenga na kukarabati jumla ya skimu 179 za umwagiliaji na hivyo kufanikiwa kuongeza eneo linalomwagiliwa kutoka hekta 461,000 mwaka 2015 hadi kufika hekta 694,715 kwa mwaka huu wa 2020. Tija ya uzalishaji imeongezeka kutoka wastani wa tani 1.8 hadi 2 kwa hekta hadi kufikia wastani wa tani 4 mpaka 5 kwa hekta kwa zao la mpunga. Zao la mahindi uzalishaji umeongezeka kutoka tani 1.5 hadi tani 3.7 hadi 5 kwa hekta. Katika zao la vitunguu uzalishaji umetoka tani 13 hadi 26 kwa hekta. Na katika mazao mengine ya bustani kwa maana ya nyanya na mazao mengine, nyanya zenyewe pekee kwa sababu tumeweza kutoka uzalishaji wa tani 5 hadi tani 18 kwa hekta. Kiujumla, sekta ya umwagiliaji imeongeza uzalishaji wa chakula kwa kuchangia kwa wastani wa asilimia 24 kwa mahitaji yote ya chakula. Kwa ujumla, haya ni maendeleo makubwa, na pamoja na uhaba wa fedha za kutekeleza miradi hasa inapotokea dharura, na hili tumeliona kwa maana kwamba ukitizama mvua zilizonyesha katika kipindi hiki cha mwaka huu na mwaka jana mwishoni, miundombinu mingi hapa nchini imeweza kuharibiwa sana na hivyo mvua, na pale sasa inapokuwa imeharibika panahitajika matengenezo ya dharura, na pale sasa kunapokuwa sasa matengenezo ya dharura yanahitajika na ninyi tume mnakuwa hamna fedha ya dharura, hapo sasa tatizo lazima linakuwepo, kwa sababu wananchi wanakuwa wanahitaji huduma ya umwagiliaji, na pengine inaweza ikatokea siku kama tulivyotembea kwenye maeneo, baadhi ya maeneo Iringa huko pamoja na Kilolo, tumeona wazi kabisa kwamba mto unafika sehemu mto umehama njia. Mto unapohama njia maana yake unaelekea eneo ambalo utakuwa umeharibu mazao, lakini pia unaweza kuwa umeenda eneo ambalo wananchi wanakuwa sasa hawajajiandaa katika kukabili. Sasa na maana upande mmoja ambako mtu utakuwa umehama kutakuwa na athari nyingi. Inatokea mashamba yanakauka kwa maana kwamba mazao yalikuwa yamepandwa, lakini zaidi pia kuna wananchi wanakuwa wanahitaji ya maji pengine hata kwa matumizi ya kawaida. Sasa athari za namna hiyo maana yake nini? Zinahitaji sasa ufumbuzi wa haraka, kwamba pale mnapokuwa na fedha ya dharura pale pale na ninyi mnachukua fedha yenu, alafu mnaenda mnakarabati au mnafanya matengenezo kwa nia njema tu, kwa maana kwamba mnakuwa sasa mnataka nini? Kumaliza lile tatizo lililojitokeza ambalo linakuwa ni changamoto kwa wananchi katika maeneo yao. Lakini ndugu washiriki, ninafahamu pia kuwa pamoja na uhaba mkubwa wa fedha, zipo changamoto zingine zinazoikabili tume kama vile mabadiliko ya tabia ya nchi, kutotambuliwa kwa maeneo ya umwagiliaji nchini, uchakavu wa miundombinu ya umwagiliaji, miradi kutokamilika kwa wakati na baadhi kujengwa chini ya kiwango, miradi ya umwagiliaji kuwa na gharama kubwa, ubunifu mdogo, ujenzi na usimamizi wa miradi usioridhisha.